Jambo wanafunzi.
Hatujambo. Shikamoo mwalimu.
Wazima?
Wazima.
Haya, kaeni.
Asante mwalimu.
Leo Nuru tufundishe. Kipindi kilichopita hapa tulijifunza kuumba herufi gani hewani?
Kipindi kilichopita tulijifunza kuumba herufi A hewani.
Tulijifunza kuumba herufi gani? A. Wapi? Hewani. Hewani. Leo tutajifunza kuumba herufi E hewani. Herufi E. Sasa kabla hatujaanza, tuimbe wimbo ule wa kuumba nini? Herufi. Napenda kuandika na tunaukumbuka?
Ndio.
Haya, tuanze.
Kuandika napenda maumbo ya sauti, mwalimu niongoze.
Kuandika napenda maumbo ya sauti, mwalimu niongoze. Tunaiona?
Ndiyo.
Tunaiona vizuri? Vizuri kabisa. Tunaiona vizuri? Wote tunaiona? Ndio. Nani hajaiona vizuri labda? Ngoja nisogee huku nyuma ili wanione. Hamisi umeiona?
Nimeiona.
Umeiona vizuri? Nimeiona. Haya, tuonyeshe tunaiandikaje.
Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu.
Makofi jamani. Aya, Nuru, tuongoze na wewe.
Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Nuru kakosea kidogo eti amekunja haraka haraka eti. Ehe.
Tumefanya mafunzo haya na washiriki wetu wa chumba namba 8 ambao jumla yao ni 49 na sisi wawezeshaji tukiwa watatu. Darasa letu hili tumewaelekeza walimu wetu hawa wa darasa la kwanza namna ya kuandaa kona za kujisomea. Kwa maana kwamba ukiliangalia darasa kwa ujumla tumeweka kona 5, linaitwa darasa linalozungumza. Kona hizo ni pamoja na tuna kona ya kusoma pale, tunayo kona ya kuhesabu pale, kulia kwangu inaonekana, tunayo kona ya kuandika pale, kona ya sanaa na michezo, na pale tuna kona ya mazingira. Vitu vilivyowekwa mle ni vitu vinavyohusiana ambazo ni KK 3 na KK 2 wezeshi. KK 3 ni kuandika, kuhesabu na kusoma, lakini stadi 2 ni wezeshi ambazo zinamwezesha mwalimu kwenda kumsaidia mtoto aweze kutenda zile KK 3. Na hizo stadi wezeshi ni pamoja na kutunza afya na mazingira pamoja na sanaa na michezo. Tumewawezesha kwa siku 9 na walimu wao wanatoka wakiwa mahiri. Tunawahitaji walimu wao waende kutenda yale tuliowaelekeza, lakini wakawe mashahidi kwa wenzao kama tulivyosema. Zaidi ya hapo, tunawatakia walimu safari njema na utendaji mwema. Mungu awabariki katika kazi zenu.
Ni kwamba mafunzo haya yana muhimu mkubwa sana. Kusoma, kuandika na kuhesabu ndio msingi wa elimu bora. Hakuna mtu yeyote duniani, awe injinia, awe daktari, awe mwanasayansi anayekwenda katika anga za juu, ambaye hawezi kusoma, kuandika na kuhesabu. Hapo zamani, hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari utakumbuka kwamba kulikuwa na wanafunzi wanakwenda kidato cha kwanza hawajui kusoma na kuandika. Leo hii sasa kupitia mafunzo haya tunaenda kuboresha ile, tunaenda kuwakomboa wanafunzi, watakwenda sasa katika masomo ya juu darasa la 3 la 4 wakiwa wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na huo ndio msingi mzuri wa elimu hii ambayo tunaijenga sasa hivi. Tumewaomba walimu kupitia mafunzo haya kwamba walimu waende wakayatumie haya mafunzo kuhakikisha kwamba kile ambacho wao walijifunza wanawapa kikamilifu wanafunzi wetu, ili wajengewe maarifa ya kutosha na ujuzi wa kutosha, ili kusudi waweze kuingia katika uchumi wa viwanda, wawe na maarifa ya kutosha kushiriki kwenye uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025, nchi yetu ambayo itakuwa katika uchumi wa kati, ambayo itakuwa na uchumi shindani kimataifa.
Kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.